Vituko Uswahilini ni wimbo ambao umenitambulisha mimi dunia nzima. Baadhi ya watu wengine walipokuja kufanya nyimbo za Uswahilini ndio walikuwa wanachukua mle tu, yani wanachofanya walikuwa wanaweka tu baadhi ya vitu vingine.
Yes. Yaani ushamaliza. Script ushaandika.
Mimi nilikuwa nishaandika script, wao wanacheza simu.
Wao wanacheza sini tu.
Usicheke eti kisa vinachekesha, watu wanakesha hata ikifika mida ya kulala. Mwiko kuacha kitu, watu wanakomba mpaka ndara.
Kwamba mbona Inspector Harun katoa maisha ya Uswazi, wewe umekuja kutoa Vituko Uswahilini.
Na Inspector Harun.
Kuna nini hapa au mna bifu mna nini?
The Legacy on Sat Media.
Bwana mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi? Hivi ni vituko Uswahilini. Bwana we, Uswahilini kuna vituko.
Uswahilini kuna vituko.
Bwana huyu ni Suma Genius. Watu wengi wanamjua kama Suma G. Huyu ni kizazi cha kundi moja kubwa sana la muziki enzi hizo, kundi linaitwa Hotpot Family. Hili ni kundi kubwa ambalo lilifanya mambo makubwa sana zamani, na kipindi chetu cha The Legacy mahususi kabisa kuzungumza na wakongwe. Zamani mimi wa wakongwe nimewapa crown moja kwamba zamani walikuwa wanafanya kitu kinaitwa goli la dhahabu. Goli la dhahabu zamani hakuna msanii ambaye aliotoboa. Kwa sasa hivi ukimwona star hajafanya ngoma ambayo imeenda mjini. Zamani kuna kitu tunasema lazima uwe na gumzo, unatafuta idea, identity ambayo ikienda sokoni inaishi kama hivi. Ndio maana leo tunamtafuta Suma G kwa sababu ya kuzungumza naye, kuna kitu alikifanya. Ukizungumzia ngoma kubwa sana kwa kipindi hicho, Amiti Mento alifanya ngoma ile, kila mtu alibaki ana duaa tu, bwana imekuwaje hii ngoma? Kwanza beat yenyewe ilikuwa ukisikiliza ile beat ya Vituko Uswahilini, bwana zamani watu walikuwa wanafanya sana. Kwa heshima kubwa sana namkaribisha Suma G kwenye show kubwa kabisa hapa kupitia Sat Media. Mimi naitwa Kione Hamisi Mauruku ama Kione Manikijas, tukisema ting tapa ting, kitu baada ya kitu. Nyuma ya kamera yupo Mahmud, jina la ugali wanamuita Kid Works. Tunapambana hivyo kwenye The Legacy ya Sat Media. Suma G, ni aje ni aje?
Yes. Bwana nashukuru sana.
Mambo ni aje?
Mambo poa kabisa, tunashukuru Mungu, uzima, afya njema, utimamu wa mwili na akili.
Yes. Ndio.
Tunashukuru Mungu.
Bahati nzuri wiki hii pia imekuwa wiki kubwa ambayo mwezi huu tunasema mwezi Julai imekuwa mwezi mkubwa kwa sababu pia kulifanyika tukio kubwa sana.
Yeah.
Tutalizungumza hilo tukio la 30 Bongo Flava. Miaka 30 ya Bongo Flava. Sisi wadau, sisi ambao tulikuwa wasanii lakini wengine tukachagua engo ya kuwa watangazaji huko, lakini nyinyi ambao wasanii mmesalia kuwa genre yenu ni hiyo hiyo.
Mlishindwa kukaza, mlishindwa kukaza.
Kwa sababu Suma, wewe umepambana, umebaki kuwa msanii hivyo, hujabadilisha engo.
Yeah.
Ndugu yako Sogi kakimbia huko. Ingawa hadi leo bado heshima yake ni yuko kwenye media, lakini tunajua kabisa heshima kubwa kwake, lakini ile sanaa ilimweka kubwa.
Ameshift bado yuko.
Mimi hata kama nilitoa ngoma leo watu hawanizungumzi kama Kione msanii, watanizungumza kama Kione mtangazaji au mwandishi.
Yeah. Mtangazaji tena.
Yes, tuanzie hapo. Suma Genius. Suma Genius jina lake halisi Ismaili. Sasa huyu Ismaili kwa nini alijiita Suma G, Suma Genius?
Bana, kwanza ili genius limetokea, nimepewa na watu baada, nadhani kutokana na vitu ninavyovifanya, kwa sababu unajua uhalisia wa genius ni mtu ambaye anayefanya kitu kwa utofauti mkubwa.
Kwa utofauti mkubwa. Yaani wewe una utofauti.
Uwakilishaji wako unakuwa tofauti na watu wengine, na huenda hata ukawa hujasomea hicho kitu.
Ya, maanake genius iko ni kipaji yani.
Yeah, kwa hiyo ni kipaji. Mimi nadhani sasa hichi kimetokana na labda tungo zangu na namna ya uwasilishaji wangu wa sanaa kwenye jamii. Kuna vitu tunaviwasilisha tofauti na jinsi watu wengine wanavyoviwasilisha. Kwa hiyo mimi nadhani watu wakaona huyu jamaa huyu genius sana kutokana na idea zake, flowing, vitu anavyovifanya.
Ni genius huyo.
Nadhani imetokea hapo.
Safari ya muziki ya Suma G, Suma Genius. Watu tayari washajua huyu jamaa ana kipaji, talented, yani huyu amezaliwa ana kipaji. Na kipindi hiko ukitaka kufanya muziki ukaze kweli kweli. Tofauti sasa hivi, hata studio, yani studio ziko nyingi, hadi kwenye ndege watu sasa hivi wanarekodi.
Yeah, lazima. Ziko nyingi sana. Yeah, wanarekodi popote sasa hivi wanafanya.
Lakini zamani ile kitendo cha kupata kwanza kwenda kurekodi, una pesa yako na unarudishiwa. Safari yako ilianzaje?
Bana, mimi ninachoshukuru safari yangu haikuwa ngumu sana, lakini yote ilitokana na mimi mwenyewe tayari nilikuwa nishaonyesha kuwa na kipaji. Unajua mimi kipindi cha utoto wangu nakuwa Magomeni kule mdogo mdogo hivi tulikuwa tunapelekwa kwenye kipindi kile tunaitwa DDC, mle kulikuwa kuna kibisa.
Yes, kabisa vile.
Mle kulikuwa kuna watu wanaigiza igiza, zinacheza ngoma ya vitu kama hivyo exact.
Muungano Culture Group, Toti, si Babylon Modern Taarabu.
Ya, kwa hiyo mimi nika mtundu mtundu mdogo mdogo, lakini mtundu mtundu tu hivyo vitu. Lakini nilivyoanza kupata pata akili kidogo, nikawa nimeanza kukariri yale mashairi ya kwenye magazeti.
Yeah. Okay.
Kwa ile mashairi na yakariri, alafu na yaghani vile vile ambavyo Hiyo ni mimi mwenyewe yani, sio kama mtu kanishika mkono, mimi nasoma alafu nayakariri kichwani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikikaa tu hivi watu wamekaa labda madada, kina kaka, wajomba mtaani, mimi naanza kugani vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mtu akaanza kuona udogo, lakini sasa sikuwa exactly nimeelekezea kwenye muziki.
Okay.
Yaani huko ndo napoanzia. Imeenda hivyo, imeenda hivyo, baadaye kidogo wakati nazidi kukua nikawa sasa nakariri nyimbo za watu za miziki mbalimbali yani.
Yeah. Haijalishi aina gani.
Haijalishi aina gani, sijui kipindi kile kulikuwa na muziki dansi taarabu, ndio kipindi hicho kilikuwa muziki mkubwa.
Yeah, na kipindi hicho dansi, taarabu, yes. Asu.
Kuna si hutu kutu huniwezi zumbukukue kina Alistar huko, kina Mama Mtama Amiri yani
Yeah. Alistao. Kina Nasma Hamis kidogo.
kwa sababu na hapo pale DDC Magomeni ilikuwa ni karibu na tunapoishi, kwa hiyo tulikuwa tunasikia hivyo vitu. Kwa hiyo mimi nikawa nakariri na naimba vizuri kabisa yani. Kwa hiyo kila mtu akawa bana, huyu ana kitu, huyu atakuja kuwa mwanamuziki.
Ana kitu huyu. Yeah.
Lakini mimi mwenyewe sasa sikuwa tayari nimeweka katika engo gani. Yani mimi nilikuwa nafanya
Yeah. Yeah.
yani napenda, lakini nilikuwa sijui labda naweza muziki ukawa ndo kazi yangu kama sasa hivi ilipofikia.
Yeah.
Kwa hiyo ikaendelea hivyo, baadaye zikaja kusikika nyimbo hizi za rap sasa za kina Mr.
Okay.
Two hizi, si nipo kwenye microphone, si hata unipe nini sitamani sioni, ni mimi.
Yes. Yeah. Sio
Kwa hiyo nikaanza sasa kuzikariri. Kipindi kile kuna tape zile, unachukua tape unarekodi, unaharibu haribu tape za nyumbani kiwiziwizi, unarekodi unazisikiliza ya huku
yes. Yeah. Una double deck zile unaweka huku empty, huku yenye beat una flow
kwa hiyo nikawa nasikiliza na zikariri pia, kuzikariri naanza kuziflow zile, naziimba naziimba. Kwa hiyo nikawa naziimba vizuri. Kadri siku ninavyozidi kukua, nikaanza sasa na mimi mwenyewe kuandika vitu vyangu, naandika naandika, naanza kuflow, naandika naandika, naanza kuflow.
kuandika mdogo mdogo.
Sasa nika nimeshift kutoka Magomeni, nimeenda zangu Tandika kwa bibi Tandika, nimeshift kwenda uwanja wa ndege. Kwa hiyo kule uwanja wa ndege tayari nimeenda mimi na akili tayari kule nimeenda tayari nina nyimbo zangu ambazo
Kabla pale hapajabadilishwa yani kipindi hicho, kabla kuhamishwa pale.
kabla ya kuhamishwa ile kipawa naiona kipawa ya zamani ndio ilikuwa kipawa ile, japokuwa sisi tulikuwa tunakaa upande wa pili huko ambapo mpaka sasa hivi ndio home nyumbani, na kule ndo headquarter ya Hotpot Family ilipoanzia.
Yes. Yes, yeah, yes. Yes. Okay.
Kwa hiyo wakati nimefika kule Karakata, nipo tu nyumbani pale nimekaa naendelea kuchana mashairi yangu, nikaa kwa sababu sisi tupo center hivi. Kwa hiyo akawa anakatiza yule Soggy Doggy.
Yeah. Anselm Tryphon Ngaiza
Yule Soggy Doggy ni mwanamuziki katika wanamuziki wa kwanza kwanza kabisa wa Bongo Flava ya.
wa kwanza kabisa, yani heshima yake kubwa sana Soggy Doggy,
Kwa hiyo jamaa alivyokuwa anakatiza ya.
alafu hata kiumri mkubwa.
Sasa sisi tayari unafuatilia, unamuona kwenye TV kipindi kile ITV, yule si ndio yule brother yule kaka, sasa wewe unampataje?
Yeah. Yeah.
Lakini sasa kutokana na mimi mwenyewe ilikuwa jitihada zangu naimba tu. Kuna jamaa mmoja anaitwa Shabani Miambo, ndio alikuwa yuko karibu sana na Sogi.
Okay.
Yeye alikuwa mara nyingi anapita hapo kwetu, kulikuwa na kigrocery pale.
Yeah.
Na mimi mara nyingi nilikuwa nipo kwenye kile kigrocery nauza uza, nasimamia simamia.
Unasimamia show yale.
Kwa yule Shabani Miambo alipokuwa anapita mimi, lakini kipindi hicho nipo nachana tu naimba na flow nini, bado kabisa, wala sijui itakuwaje.
Yeah. Kurekodi bado wala hujapata wazo la kwenda studio. Okay.
Nikaenda Shabani Miambo akaniambia, bana wewe inabidi nimwambie Soggy Doggy unamjua? Nikamwambia bana mimi namuonaga na basi ngoja nitamwambia aje naye.
Anapita tu.
Kwa hiyo Shabani Mihambo akamwambia bana Sogi, kuna dogo mmoja pale kwa mzee Chidumule, kwa sababu kule tunaitwa naona kama ana kipaji yule dogo, maana kila nikimsikia namsikia anaimba anachana nini, afu ana sauti nzuri.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ukipata muda tupite pale umsikilize.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa hiyo hiyo ndo kama connection imenipa kweli. Sogi akampita pale home, siku amekaa akaniambia muimbie kwanza. Nikaa naimba nyimbo zangu ambazo nimetunga mwenyewe sasa.
Yeah. Yeah.
Mbona hizi za kwako umeandika mwenyewe? Nikamwambia hizi za kwangu nimeandika mwenyewe. Akaniambia basi uko vizuri sana, basi usijali. Wewe endelea kuandika, endelea kufanya mazoezi, mimi nitajaribu kuona namna ya kukusaidia. Kwa hiyo nilikutana na mtu ambaye yeye tayari alikuwa yupo katika music, tayari anajua njia, tayari anajua, na kupitia kipaji changu alichonikuta nacho hata yeye hakupata kazi sana zamani
Yeah. Yeah, yes.
na kazi kubwa ya kusema huyu labda nianze kumpika, kumtengeneza, yani alikuwa akishajua kabisa kwamba huyu tayari ni mwana music, kuna vitu fulani vya kumrekebisha tu vidogo ambavyo vya kumweka sawa ili aendelee kufanya vizuri.
Akupata kazi kubwa yani. Okay.
Wakati huo pia Sogi alikuwa anafanya albamu yake, nadhani ilikuwa inaitwa Bongo New York.
Yes. Ile kashika gita mwenyewe.
Ndio wakati huo. Kwa hiyo alikutana na mimi kipindi ambacho yeye anarekodi.
Kwa hiyo ndio hiyo ikawa bahati yangu nzuri, na mimi akakaa na mimi kwa muda mfupi, akarekebisha baadhi ya vitu, ile ile verse yangu ambazo amenikuta nazo zile zile, ndo akaniambia bana, mimi sasa nakupa nafasi kwenye albamu yangu na kushirikisha.
Umepata nafasi. Da.
Kwa mara ya kwanza nachukua mkono naingia studio na rekodi hiyo wimbo ulikuwa unaitwa Bado Tupo Kamili. Hotpot Family, bado tupo kamili.
Naja bado tupo kamili.
Hey, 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 Hotpot Family. Wa, bado tupo kamili. Ilikuwa kitu kama hiki.
Yeah. Sasa hiyo kabla hujaendelea, siku moja namsikiliza Sebastian Maganga, shout out kwa kaka yetu Sebastian Maganga, kipindi kiko Daiwaka.
Seba mdau.
Nakumbuka ulienda kwenye kipindi na kusikiliza 2003 sijui hivi.
Yeah.
Sasa wakati iliyokuwa biti moja din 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 din, alafu kuna
Napiga za pande zote naitwa. Napiga za pande zote mimi bado ninakutesa, wenesa nesa bado ninakutesa. Sasa hiyo huo ni wimbo wa Soggy Doggy, ndio wimbo wa kwanza wa Soggy Doggy Anter.
Okay. Sasa kuna mstari mmoja huo mimi huwezi amini hadi leo nakumbuka, sijui nini Suma G kafanya maswala washikaji acheni papala sijui nini.
Yeah.
Bana, talking about way back, tunazungumzia zamani na Suma G hapa.
Saa ile alikuwa anatesa kwenye jangwa la Sahara kula kulala.
Yeah.
Yeah, vitu kama hivyo.
Bwana, unajua kipindi hicho lazima ujue, na ukijua lazima watu watakufahamu tu.
Yeah, kabisa.
Bwana, tuendelee hapo. Ehe.
Yeah, na kipindi hicho sasa mimi nikawa nimepata nafasi ya moja kwa moja tu kupitia kwa Soggy Doggy Anter, na kwa sababu yeye alikuwa tayari na kishaniona mimi uwezo wangu, naye pia akusita, akaona kabisa huyu Almasi Mchangani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo alivyonichukua akanishirikisha katika albamu yake katika wimbo Bado Tupo Kamili. Baada ya hapo sasa na mimi nikaanza kupata zile confidence na aweni ya watu wanarekodi vipi, studio ikoje.
Yes. Na studio hapo ilikuwa studio gani wakati unaenda?
Studio hapo ilikuwa kwa
Kwa Master J au FM Studio Mika Mwamba, lakini kipindi hicho alikuwepo John?
FM Studio, na producer alikuwa John Mary kama sikosei, alikuwa anaitwa kabla ya Mika Mwamba kipindi hicho alikuwa John Mary kama nitakuwa sijasahau kabisa.
Yes, zamani zamani ile. Yes. Okay. Okay.
Ndio albamu ilikuwa inafanywa pale, na ndio hapo nikanajua kumbe studio iko hivi, watu wanarekodi hivi, na ndio hapo nikaanza sasa kupata na mimi confidence ya kuanza kujua namna gani ya kuweza kurekodi.
Yeah.
Kwa hiyo ndio ilikuwa nafasi yangu ya kwanza mimi kuingia studio kupitia kushirikishwa katika wimbo mmoja kati ya album ya Soggy Doggy Anter, na hapo ndio ilipoanza mwanzo mzuri wa Suma Genius.
Hapo hapo ilikuwaje hadi ikaja hiyo Hotpot Family?
Hotpot Family sisi ni vijana wa mtaani kule uwanja wa ndege Karakata tunapoishi kule.
Yes.
Ni mimi naishi hapa, hapa naishi Abdul Mikidadi, hapa Shabani Miambo, hapa sio kina Ize2GI, hapa sio anakaa kina Kimatare.
Huyu dogo, huyu mshikaji ambaye ni mtangazaji.
Yaani ni watu wengi wa sehemu hiyo hiyo, yaani watu wote wanaokutajia hao wote ndo ma Hotpot founder, ndio tulikuwa tunaishi sehemu moja.
Kimatare, yes. Kimatare. Yeah. Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tuna mpango wa kuwa tunakutana pale nyumbani kwetu pale pale home, wewe unafahamu kwa sababu nyumbani kwako.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo pale ndo kulikuwa kama headquarter na kulikuwa kama camp ya Hotpot Family. Kwa hiyo mara nyingi kipindi hicho watu bado tunasoma soma, mtu kutoka shule wanakuja pale, tunakutana pale, tunakaa, tunapiga story, tunatoa kiredio ndani, tunachomeka tape, tunaanza kuflow.
Yeah. Yeah. Bezi ile. Kuflow pale.
Kwa hiyo Hotpot kama Hotpot haikuwa rasmi ni kundi la muziki.
Okay.
Hotpot kama Hotpot ni vijana ambao tulijumuika
Unaweza ukasema kama miaka kabla Mzee Makamba kupiga marufuku makempu, yani kama vile kempu fulani.
ya kempu fulani, lakini na vijana ambao tulianza na jina hilo la Hotpot lilianza kwa sababu tulikuwa tuna tabia ya kutoka jioni, tunafanya matembezi ya jioni, tunapita tunaenda uwanja wa ndege kule.
Yes. Yeah.
Tunatembea sisi pale karibu, kwa hiyo tunavaa kawaida, tunaenda zetu uwanja wa ndege, tunazunguka kule Flamingo, tunapiga piga misele nini. Sasa kila siku tunaenda jioni fulani hivi, tukitoka jioni tunarudi muda wote tunaotaka, labda saa 3, saa 4. Kwa hiyo huyu Abdul Mikidadi tu akatokea akasema, bwana sikilizeni wana.
Yeah.
Hivi tangu tumeanza au tulikuwa tunaita evening walk yani.
Yeah.
Tangu tumeanza hii haya matembezi ya jioni, lakini mbona hatujawahi kusikia mtu yote analalamika kuhusu bwana mimi nawahi kurudi nyumbani bwana. Naweza nikakuta watu washanifunika. Ina maana sisi wote hapa ina maana sisi hapa wote ma hotpot jamani, au kuna masahani ya bati hapa sema mmekaza.
Imewekwa msoso wa kuna nini? Kufunua pale wenyewe. Okay.
Hamna, kama ni hivyo basi wote hotpot. Yani nikatokea kimasiala hivyo tu.
Okay, Hotpot Family kawa hivyo.
Basi hotpot family, hotpot family, hotpot family, hotpot family.
Bwana, hii haijawahi kusikika popote bwana. Oya mdogo wangu, hii haijasikika popote kama Hotpot ilikuwa hivyo, na sidhani kama Suma alihadithia popote. Sidhani kama aliwahi kuizungumza popote.
Ya, niliwahi kuihadithia lakini sijajua kama watu walitilia maanani, lakini mara nyingi Watu wanaulizaga hivyo vitu na tunavielezea.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hicho ndio chanzo cha, kwa hiyo hapo haikuanza kwenye mziki.
Okay. Okay.
Ila sasa watu walikuwa wanajua Hotpot Family ni
Funua pale hiyo. Yaani wao sio funua pale, hao wanajua labda unaenda kufunua mwenyewe.
lakini watu wengi wanajua Hotpot Family kama kundi la mziki kwa sababu tulianza kuitaja rasmi kwenye kundi la mziki, lakini kipindi hicho kuna mtangazaji alikuwa anaitwa John Dilinga Maclou.
Yes. John Delenga Matlo, DJJD.
Alikuwa anafanya kipindi fulani kinaitwa 101 kama sikosei, cha Love and Dedication.
Radio 1 pale. Yes, baadaye alivyokuja Radio Huru akaita John 1416.
Kwa hiyo watu wakawa wanapiga piga simu usiku nini, unajua simu kipindi kile simu zenyewe za kuiba nyumbani kama kuna simu.
Yes.
Kwa hiyo watu wakaanza wale kina Kimatare labda kina Sogi, "Where you calling from?"
Yes.
"I'm calling from Hotpot Family." Kwa hiyo hapo ikaanza kusikika, lakini kujulikana dhahiri imejulikana kupitia kwenye mziki sasa, baada ya sisi kuanza kurekodi nyimbo na kuanza kuitaja Hotpot Family, ndio watu wakajua kwamba Hotpot Family ni kundi la mziki.
Yeah, ikawa kubwa. Okay.
Lakini kabla ya mziki Hotpot Family ilikuwa tayari ni kundi na lilotuunganisha ni sisi vijana wa mtaani ambao tulikuwa tunakutana na tunaishi pale Karakata, ndo headquarter ya Hotpot Family ndio home ambapo vijana wengi tumekutania na tunaishi pale na wazazi wengine.
Kwa hiyo Hotpot Family tafsiri yake kwamba sio muziki tu.
Yaani haikuanza familia ya mziki, ilianza ni watu na mambo mengi kwa sababu ndani ya Hotpot Family sasa hivi kuna watangazaji, kuna ma DJs, kuna watu wana makampuni sasa hivi, kuna wafanyabiashara, kuna mafundi, kuna watu wa aina mbalimbali ambao tangu tunaanza, kwa sababu tulianza wadogo, tu wanasoma soma, wengine tuko mtaani, lakini sasa hivi tumekuwa, ina maana kila mtu ameshift kwenye kitu anachokifanya.
Yaani ilikuwa familia tofauti kabisa na mambo mengine kabisa. Yeah. Mambo yake.
Lakini Hotpot Family kama Hotpot Family ni crew ambayo iko pale pale na ni crew ambayo mimi binafsi naiheshimu, naipenda kwa sababu ndio crew ambayo rasmi imenipresent mimi kwenye mziki na mimi nimeitambulisha Hotpot Family kupitia music.
Yes. Inabaki pale pale. Yeah. Sogi ame associate vipi na Hotpot Family? Ndio mnatoka mtaa mmoja, lakini na yeye baadaye tumeona kila kinachoenda anasema na yeye Hotpot Family kwamba vijana wangu kina Suma alikuja Ize ai kipindi kile mshikaji demu wako.
Yeah. Yeah.
Sasa hebu niambie Sogi, pamoja wewe umefahamiana naye akakuchukua, lakini imekuwaje kuhusu Soggy Doggy na Hotpot Family?
Soggy Doggy nilikwambia kuhusu ma founder, yani wale watu wa kwanza ambao nilikuwa nakutajia huko, kina Kimatare, kina Soggy Doggy, Shabani Miambo.
Yes. Yes. Yeah. Nani Miambo nani? Yes.
Shabani Miambo ni kaka yake Easy to the Eye, yule unaimba naye mshikaji demu wako ananitaka.
Okay. Yes. Yeah.
Kwa hiyo ndo alikuwa mabraza wa mtaani na huyo ndo alikuwa karibu na Soggy Doggy na huyo ndo alifanya hiyo connection nilokuambia ya kuja.
Okay. Okay.
Kwa hiyo wote tulikuwa tunaishi mitaa mmoja wa hilo eneo ambalo tunaliita sisi Hotpot Family.
Mmoja. Yeah.
Kwa hiyo hadi Soggy Doggy naye alikuwa yupo, na kwa sababu ndo alikuwa brother, kwa hiyo ndo alikuwa ameshika mkononi Hotpot Family.
Yeah, after tayari yeye yuko.
Na yeye kwa sababu tayari yeye alikuwa Sogi ni star muda mrefu, mastar kwanza kwanza.
Yes. Yes, yule mimi huwa nawaita wachora ramani wale. Yule ni mchora ramani Sogi.
Kwa hiyo na yeye ndo alikuwa mmoja kati ya mafounder wa Hotpot Family, lakini kwa sababu alikuwa tayari ameshakuwa kwenye mziki, kwa hiyo ilikuwa rahisi sisi kutubeba na kutusogeza na kutupa ramani na njia ya namna gani ya kuweza kuendelea kufanya mziki.
Vituko Uswahilini. Hii ngoma Goli la Dhahabu, mimi napenda kuita ngoma zile zote. Zamani siku hizi bwana mtu anaweza akatoa hata ngoma 10 afu usimjue msanii. Yani inakuwa ala. Yani siku hizi mtu anaweza akatoa ngoma 5 ngapi, bado hakuna ngoma ambayo imeenda kutengeneza njia yake. Lakini zamani ukizungumzia, ukimtaja Suma G Vituko Uswahilini. Unaenda labda ukimtaja si nani ngoma fulani. Yani hii kwanza ilikuwaje hadi ukapata idea ya Vituko Uswahilini?
Kwanza nizungumze kitu kimoja, ujue kuna vitu vilitujenga.
Yes.
Unajua zamani kwanza mpaka wakati sisi tunaanza tumewakuta mabradha wetu walikuwa wana vitu vyao. Na ili upate nafasi lazima uwe na kitu chako ambacho kitakutambulisha wewe kama wewe.
Tofauti.
Na ndio maana unaona wasanii ambao walianza hapo kati wote kina sisi era yetu, kila mtu ukimgusa yupo yeye kama yeye, anajitegemea, hajaegemea sehemu yoyote, ana radha yake, styles yake, utunzi wake wa mashairi na presentation yake kwenye hadi muonekano wake.
Yeah. Pengine hadi ziada hadi muonekano wake.
Na nashukuru sisi tulianza kutambulisha kazi zetu za muziki kabla ya sisi wenyewe. Unajua mimi nimetoa hiyo Vituko Uswahilini, imeanza kusikika redioni.
Yes.
Mwenyewe sijulikani picha halisi ikoje.
Yeah, video 2004.
Ya 2004.
Yes.
Kwa hiyo kabla ya Vituko Uswahilini kuna wimbo nilirekodi unaitwa Vidonge Vyao.
Yes, sasa ile ndo nilikuwa nakwambia mwanzo, ulifanya freestyle moja ya hatari sana kwa Sebastian Maganga ile.
Yeah. Kwa hiyo hiyo Vidonge Vyao Kipindi kile tunaenda kwenye talent show.
Yeah.
Unajua sisi tumekuwa katika hii sanaa katika misingi imara, kwa sababu kwanza tulikuwa tunajiandaa, na kilichofanya tuzidi kuwa wazuri na tuzidi kuimarika, kulikuwa kuna talent show zile, mnaenda mnajifunza, mnaonyesha vipaji vyenu, mnaimba kutumia beat au instrumento za Ulaya, unatunga mashairi yako.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaanza kupresent kwanza kile kitu ambacho unacho kwa watu kabla hujarekodi chochote.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanasikia, kwa hiyo watu wanaanza kukuona pale kwamba huyu yuko sawa. Sijui umenielewa?
Yeah.
Na kipindi hicho akina maproducer kina Master J, kina Bonny Love, walikuwa kina P-Funk walikuwa wanapita katika hizo talent show, walikuwa wanapita katika hizo talent show na kuangalia vipaji vya wasanii vikoje.
P-Funk. Yeah. Professor Ludigo. Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa mmoja kati ya watu ambao niliwahi kuchaguliwa na Master J kupata nafasi ya kupelekwa studio MJ Records na kurekodi kupitia katika hizo talent show na Master J.
Okay. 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 Unakumbuka ilifanyika wapi?
Hiyo ilikuwa Kinondoni pale FM Club tulikuwa tunaita Kinondoni Manyanya, unaingia chini makaburini, ndio pale kulikuwa kunafanyika.
FM Club pale. Okay, yes. Yes, kule. Kugo House mbele.
Ndio pale kulikuwa kunafanyika talent show. Kwa hiyo Master J akaongea na brother, bana mdogo wako mimi najua yule, nimeambiwa yule mdogo wako ana kitu fulani mimi nakipenda sana, kwa hiyo nahitaji nifanye naye kitu. Kaambia ina noma, ndio kitu ambacho mimi nahitaji. Kwa hiyo ikawa rahisi, Master J kaenda akanichukua, nikaingia studio, nikarekodi wimbo wa Vidonge Vyao. Kwa hiyo nimerekodi wimbo wa Vidonge Vyao, kuna mtu mmoja anaitwa Omg, lakini kipindi hicho kulikuwa na
Yes, yes. Kiwabizi huko kutoka Kiwalani huko.
University Corner.
Yes.
Master J alichagua baadhi ya wasanii ambao aliona wana talent na wanataka kufanya nao kazi.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tumetengeneza compilation album, mwenyewe anaita album ya wasanii mmoja mmoja wenye vipaji.
Yes, yeah. Yes.
Kwa hiyo na mimi nilikuwa mmoja kati ya wasanii ambao walishiriki katika compilation, na wimbo wangu wa kwanza ulikuwa ni huo Vidonge Vyao.
Vidonge vyao ndio ilikuwepo mle.
The Legacy on Sat Media.
Bana Suma G, tumezungumzia issue ya wewe kurekodi wimbo wako wa kwanza baada ya mashindano fulani, na zamani hizo talent zilikuwa zinachukuliwa kutokana na mashindano. Yaani mtu akiingia kwenye game anaingia kweli, yani alifanya kitu. So sasa hivi mimi nikijisikia kuimba tu, ukione nikijisikia kuimba tena mimi mwenyewe ndo namlazimisha producer bwana fanya ninavyotaka. Lakini zamani ilikuwa producer anakuambia wewe ufanye una
Anakusikiliza yani producer anakufuata wewe Umeenda studio una kitu gani, unamsikilizisha producer.
yeah. Yeah.
Kwa hiyo producer anagonga kwenye sikio lako wewe yani.
Na yeye hata akigonga anakusikiliza. Yeah.
Ndio maana unaona vitu havifanani, style hazifanani, haziingiliani.
Kweli. Lakini siku hizi beat moja inaambiwa na kama sisi watu wa mimi watu wa rhythm, watu wa dancehall, watu wa raga tuna kitu tunaita rhythm.
Sasa hivi unaona nipigie kama fulani.
Rhythm beat moja dunia nzima, mnaimba watu hata leo Busy Signal anaweza akatoa beat moja basi ikaimbwa na wasanii wa reggae na raga labda wasanii 100.
Sasa dancer ina ikaimbwa na wasanii 100
Umeona bwana? Yes. Sasa zamani ilikuwa tofauti, nyinyi producer lazima akusikilize. Hivi ni vituko Swahilini.
ya
Kwa hiyo lazima kwenye keyboard pale anagusa aende na Suma, yes, na wewe utoki kwenye key.
apige, anapiga kwenye touch zako ya. Utoke kwenye kii kwa sababu sana kutengeneza wanavyoimba.
Yeah.
Ndio ulikuwa wewe kama wewe, yeye anakurekebisha.
Kwa hiyo hasa ndio maana halisi ya The Legacy.
Na hiyo ndo legacy, na hiyo ndo alama yenyewe ambayo mpaka sasa hivi tumeiweka hapo, iko hapo, ni alama ambayo haiwezi kubanduka kiukweli.
Alama imeachwa sasa hivi. Mmeiacha. Yes, tuachane na Wape Vidonge. Umegonga ngoma imeenda kwenye ile compilation album ambayo alitoa Master J na wewe ukiwemo mle. Baada ya pale, lakini watu wamekuja kukufahamu zaidi na hadi leo mimi nikitembea na Suma G, yani hata kama watu wakiangalia hivyo wakisema ah, yule jamaa ndo alifanya vituko Uswahilini.
Na Uswahilini.
Ile sustainability tunasema, yani ile namna ya kuishi, wimbo umeishi, umedumu. Yani nyimbo za zamani mimi nasema haziozi brother.
Yeah.
Sasa hebu tuambie namna ya wazo lilivyokuja la vituko Uswahilini. Hii ndio hoja kubwa ya msingi kwenye kipindi cha The Legacy. The Legacy imewekwa na wimbo wa Vituko Uswahilini.
Yeah.
Tuanzie hapo, idea ya wimbo, kwa nini ulienda kurekodi? Alafu nimeona kulikuwa na version mbili. Kuna version ya kwanza ulifanya, afu baadaye remix na Inspector Harun.
Yeah. Kuna original version na remix ya
Na kipindi kile Inspector Harun alikuwa na wimbo pia unaitwa Hivi Ndio Vituko Uswazi, Maisha ya Uswazi.
maisha ya Uswazi.
Sasa tuanzie pale wazo lenyewe la wimbo wa Vituko Uswahilini.
Wazo la vituko Uswahilini, unajua mimi binafsi nimeishi maisha tofauti tofauti. Na wazo la vituko Uswahilini nimelipata baada ya kuwa natembea baadhi ya maeneo. Unajua kule Magomeni sisi tulikuwa tuna mchezo wa kushuka bonde la Mwananyamala, tunapandisha tunaenda juu kule.
Yeah.
Kulikuwa na uwanja wa mpira kule, watu walikuwa wanacheza sana mipira. Kwa hiyo tunashuka, lakini pia mimi nimeishi napita Vingunguti, Buguruni, Temeke, Tandika, Kipawa kwenye tulipokuwa tunaishi. Kwa hiyo kuna maisha fulani ambayo maisha ya kawaida tu kwetu sisi wenyewe watu wa Uswazi, lakini Kwa sababu sasa mimi nilikuwa tayari nimeshakuwa katika art ya mziki.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo vile vitu nilivyokuwa naviona nikasema, hivi vitu si ndo maisha yetu, lakini hivi vitu kuna sehemu nyingine vinakuwa vitu vya kushangaza sana.
Yeah.
Kwa hiyo kadri ninavyozidi kupita, unapita huku mara unamkuta mama mwenyewe katoka kuoga, kabakisha maji yake, kaenda kwenye jiwe na kasugua kwanza kanda mbili zake zimetakata.
Anaweka chini.
Wewe unajua labda akisafisha miguu atavaa zile kanda mbili ataondoka, kumbe anasafisha miguu afu anakanyaga chini zile kanda mbili kashika mkono. Kwa hiyo unakusanya matukio, unapita sehemu unaona kabisa kwamba hapa mtu anakula pembeni ndogo anajisaidia, afu hakuna noma wala nini, yani fresh tu wala hamna tatizo lolote.
Ana ajali wala nini? Yeah.
Kwa hiyo vile vitu nikavichukua nikawa naviunganisha taratibu na viunganisha taratibu na viunganisha mpaka nikapata sasa wimbo kamili, na vitu vilikuwa vingi, vingine vilibakia, na kama ndio ingekuwa mziki wa kipindi hiki nadhani zingeweza kupatikana version mbili, sababu kipindi kile tulikuwa tuna present kile kitu ambacho kipo mpaka mwisho.
Yeah. Yes. Sasa kwani huna wazo la kufanya tena? Dunia si inaendelea?
Mawazo yapo, lakini sasa hivi kuna uswazi mpya.
Oh, ah, okay. Ipo ngoma nyingine uswazi.
Ya, kwa hiyo hiyo tutakuja.
Okay, sawa tuanze.
Kwa hiyo lakini ule wimbo nimerekodi kabla vidonge vyao haijatoka unajua.
Ah, kumbe.
Ya, yani vidonge vyao iko store, mimi nasubiria na hamu ya kusikika. Unajua kipindi kile nilichokifanya, wimbo nisharekodi, Master J hajapeleka.
Yes. Yeah, master akawa ngoma zile za promotion hazijaenda ile. Kachagua ngoma nyingine.
Lakini sasa kuna producer anaitwa Amit Mento, huyo Muhindi walikuja kutoka Asia, maproducer wanakutana wenyewe katika maeneo yao.
Yes, mwindi yule.
Kwa hiyo yule Amit Mento nadhani alisikilizishwa ile vidonge vyao na Master J. Amit Mento akapenda, akasema, huyu nani huyu? Naomba na mimi nifanye naye naomba na mimi nifanye naye kitu bwana, mbona nimependa sana anavyo flow.
Flow ile mwanangu, flow zile.
Master J akamwambia sawa. Master J akanicheki, akanitafuta, akamwambia bwana, kuna producer mmoja anaitwa Amit Mento.
Yeah.
Amekuja amefungua studio yake mitaa Namanga hapa.
Yes.
Anahitaji kufanya kazi na wewe. Nikamwambia basi sawa. Kaelekezwa, nikaenda pale kwa Amit Mento.
10 10 10. Ah.
Amit Mento nikaenda, akaniambia nisikilizishe idea zako kama tunavyosema kipindi hicho.
Yeah.
Hauwezi kwenda pale ukasikia ukamwambia producer bwana, hebu nipigie kama fulani. Producer anataka kukusikia, uniimbie.
Yeah.
Kwa hiyo namuimbia na kipindi kile mtu na daftari juu.
Yeah.
Yaani album iko hapo.
Verses zimejaa yani, yes.
Unatafuta album hii nitairekodia wapi?
Yes.
Daftari zima limejaa kichwani hapa kuna mashairi zaidi ya 80,000.
Yeah.
Kwa hiyo ukiambiwa tu tapika unaanza kudondoka. Kwa hiyo wakati nadondosha dondosha, Amit Mento akaambia hii hapa mimi nimeipenda hivi. Hebu turekodi hii. Basi nikaanza kuimba hivi ni vituko Swahili na aka don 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 don.
Yeah.
Alafu sasa uzuri nilichopenda wale maproducer wa nje wakija wanapiga biti za Kiafrika.
Yeah. Yes. Yes.
Sijui kwa nini, kwa sababu ukimsikia Amit, ukimsikia Mika Mwamba, ni maproducer ambao tulikuwa tunategemea labda watakuwa na uzungu mwingi, lakini wao wanapiga vitu testi za Afrika ambazo tuko nazo.
Yes. Mika Mwamba. Yes. Lakini unakuta huku huku, yes.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo kwa wale producer Amit Mento, kwanza shout out to Amit Mento, na muda mrefu sana sijaonana na producer wangu.
Hamwasiliani.
Muda mrefu watu wananiambia yuko Uingereza na wananiambia Uingereza amekuwa producer mkubwa sana.
Alivyoondoka
Kwa hiyo nimejaribu kutafuta tafuta katika na kutakuta maamiti wengi, lakini naendelea kumtafuta kwa sababu dunia hii ni kijiji sasa hivi.
kumtafuta. Yeah, ataona, yes, ataona. Na kipindi kile Kiswahili alikuwa anaongea.
Anaongea kidogo lakini sio sana, ila kwa sababu ni mtu ambaye tushafanya naye kazi ni rahisi kulink up hapo.
Yes, anaelewa. Yes.
Kwa hiyo niliporekodi na Amit Mento vituko Uswahilini, Amit Mento akamsikilizisha tena Master J.
Okay.
Master J kusikilizia akaona bwana, hata hii kitu kwanza kabla haijatoka kaenda kuitoa ile vidonge vyao.
Hatari.
Kwa
Ah!
hiyo kama ile vidonge vyao akaona hii kiwai ile vidonge vyao inaweza isiwe na muda.
Akaona usinitanie wewe. Itapoteza ile.
Akachukua ile vidonge vyao akaitoa. Lakini sasa kwa sababu na Amit huko alikuwa tayari kishapanga mipango yake, vidonge vyao haikuchukua muda mrefu sana kwenye radio.
Yeah. Yes, ikafeli. Ikafade up yani, ikashuka hivi.
Ikaja ikapandishwa Vituko Uswahilini.
Yes.
Ilipopandishwa Vituko Uswahilini sasa ndio hapo ulipoanzia mwanzo wa utambulisho wa Suma G kwenye mziki na industry ya Tanzania, East Africa kwa ujumla na dunia. Kwa sababu ni wimbo ambao mpaka sasa hivi ndo, yani ukitaja Suma G lazima utaje Vituko Uswahilini. Na hata baadhi ya watu wengine walipokuja kufanya nyimbo za Uswahilini, lakini ndo walikuwa wanachukua mle tu, yani wanachofanya walikuwa wanaweka tu baadhi ya vitu vingine.
Yeah. Bado ilikuwa wakuti ngoma ile. Yes. Yaani ushamaliza. Script ushaandika.
Mimi nilikuwa nishaandika script, wao wanacheza simu.
Wao wanacheza scene tu.
Na mpaka leo hii si wengine wanajiita sijui mfalme wa Uswazi sijui nini, lakini kwenye uhalisia vitu vingine vinakuwepo hivyo. Kwa hiyo Vituko Uswahilini sasa ilivyoanza kutoka na kusikika, ndio hapo hapo Suma G naye akaanza kuonekana na kusikika baada ya ule wimbo kumtambulisha. Na Kati ya nyimbo ambazo namshukuru Mwenyezi Mungu katika mziki huu wa Bongo Flava, Vituko Uswahilini ni wimbo ambao umenitambulisha mimi dunia nzima na kwenye industry ya mziki, na najivunia kwa sababu ni wimbo ambao mpaka leo hii ukichezwa, ukiwa unauona, ukiwa unausikiliza, kuna vitu unaviona vinaendelea na maisha ya watu yanaendelea katika maisha haya, japokuwa kuna vitu vingi sana vimebadilika, lakini ni wimbo ambao unaelekeza, unaakisi moja kwa moja maisha ya watu ambao. Lakini sasa kwa sababu mimi niliweka kama kwenye vituko, si umenielewa?
Yeah.
Kwa sababu kweli inashangaza, haiwezekani mtu anakula afu dogo anajisaidia, au mtu ananawa miguu afu anakanyaga chini, Yaani unajua kuna vitu ambavyo mtu anaona kabisa kama hivi vituko, lakini ndio uhalisia wa maisha yetu ambao sisi tulikuwa tunaishi na mpaka leo vitu vinaendelea, kwa sababu mpaka leo inaweza katokea kitu wewe uko Uswahilini ukaambia bwana, lakini si umeimba mwenyewe, wewe mwenyewe ndio umeimba Vituko Uswahilini, sasa unashangaa nini?
Yeah. Mtu anakula pale afu mtu anajisaidia pale afu mtu ajali. Hii inaye video kompyuta kipindi kile. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Vituko Uswahilini ndio wimbo ambao ulimtambulisha Suma G rasmi kwenye mziki wa Tanzania Bongo Flava na duniani. Japokuwa kabla ya huo kuna nyimbo nyingine nilirekodi kama nilivyosema, huo ulioshirikishwa na Brother Soggy Doggy, nyimbo za Hotpot Family, Vidonge Vyao ilikuja, lakini Vituko Uswahilini ndio wimbo ambao ulikuja kumkava Suma G na kumtambulisha rasmi kwenye industry.
Yeah. E bana, huyu ni Suma Genius, Suma G, ngoma ya Vituko Swahilini ndo imetuleta sisi kufanya naye kipindi cha The Legacy kupitia Sat Media, na tunaenda mwishoni mwishoni, tuna vitu vingi sana vya kuongea, tuwezi kumaliza, lakini kwa sababu kipindi kina fixed time, lazima kuna baadhi ya vitu najua tutapata nafasi ya kuvizungumza siku nyingine, lakini leo bado tunataka tujue amenufaika nini na wimbo wa Vituko Swahilini. Vituko Swahilini kama sasa hivi unasikia kijana tu kwamba wewe mi brand bwana, mi brand bwana. Sasa ile brand yenyewe ya wimbo wa Vituko Swahilini ukizungumzia mwenyewe amesema Suma G. Ukizungumzia Suma G unazungumzia Vituko Swahilini. Sasa ile brand ya Vituko Swahilini kwake yeye way back ameibebaje na sasa hivi anaishi vipi na wimbo huu wa Vituko Swahilini? Kwako Suma, wimbo wenyewe umekunufaisha vipi na kama umekunufaisha, mipango ikoje juu ya wimbo huu ambao umekutoa kwenye ramani ya muziki
Ya kiukweli wimbo wa Vituko Uswahilini umenufaisha, lakini nufaiko langu la kwanza ambalo ni kubwa kunikutanisha na watu wengi wa aina mbalimbali, na kutanisho hilo limefanya sasa mimi maisha yangu, baadhi ya shughuli zangu ziwe rahisi kuzifanya kupitia na kujulikana na kufahamika kwa watu wa aina mbalimbali. Leo hii unaweza ukapata tatizo, labda ukaenda kituo cha polisi, si umenielewa bana, mtu akwambia wewe mbona wewe si fulani. Kwa hiyo ile inakupa unafuu wa kuweza kusolve jambo lako, na sehemu nyingine tofauti tofauti, ikienda kwenye shughuli za kazi za kibiashara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nufaiko langu kubwa nililonufaika kwenye wimbo wangu wa Vituko Uswahilini ni kunitambulisha na kujulikana kwa watu kwa asilimia kubwa, watu aina mbalimbali. Sasa hivi unaweza wakawa wanawafikia majaji, viongozi, watu mbalimbali kwa sababu ya usomaji wako na hiyo Vituko Uswahilini.
kwa urahisi yani? Yes.
Kwa hiyo kwangu mimi kitu kikubwa ambacho nimenufaika nacho kupitia wimbo wangu wa Vituko Uswahilini ni kunitambulisha connection kwa watu mbalimbali, na hao watu sasa ndio wanafanya Suma G anaendelea kuishi na Suma G anaendelea kufanya mambo yake mbalimbali kwa sababu ya wimbo wake wa Vituko Uswahilini.
Connection hizo sasa vijana wanasema kwa sasa hivi pengine. Tumeona juzi hapa kulikuwa na tamasha na limeanza, tunasema Julai 10 ile limeanza.
Yeah.
Wewe ukiwemo katika, hata ukiangalia placards zile au lile tangazo yanayobandikwa bandikwa yale maposters, wewe umo mle, maanake wame recognize, yani wamefahamu mchango wako katika kulikuwa na watu wengi.
Yeah.
Mimi naweza nikasema kwa sababu sisi ni kipindi tunaweza tukataja. Kwa mfano Dodoma pale kulikuwa na mtoto mmoja anaitwa Voice Wonder, aliimba ngoma yake ile Nimpende Nani sijui ile, lakini hayumo, lakini kina Besta yule ambaye baadaye tumeambiwa alikuwa na mke wa Malo au Malo mwenyewe, wako wengi sana wasanii wote hao tunaweza tukawatem na wao wapo katika ile miaka 30 ya Bongo Flava, lakini hawakupata bahati labda ya kujumuishwa.
Yeah. Yeah. Kwa Maloa. Yeah, kabisa.
Wewe Suma G umekuwa included pale kwenye tamasha lile pengine, na hukupata nafasi ya kuperform pale siku ile na bado ulikuwemo.
Yeah.
Pengine kuna tusizungumzie hizo behind the scene sana, tuzungumzie huyu Suma G yule ambaye amekuwa mchango wake umeonekana. Sasa hebu tuambie hapa, hii Vituko Uswahilini faida yake sasa kwa maisha ya sasa hivi inakunufaisha vipi?
Kwa sababu huo ni mziki na mimi ni mwanamuziki na naendelea kufanya mziki.
Yes.
Faida ya kwanza ni kwamba tayari mimi nafahamika kupitia Vituko Uswahilini.
Yes.
Kwa hiyo ni mimi mwenyewe sasa mipango yangu mipya kuendelea kufanya na kuendelea kunufaika na Vituko Uswahilini na vitu vingine ambavyo naendelea kuvifanya.
Kwa show bado zinakuja kupitia wimbo wa Vituko Uswahilini.
Ya kwa mujibu wa waandaaji na watu wa fronti wametuambia kwamba matamasha yanaenda mikoani, na kiukweli Nizungumze tu kama hicho ulichokizungumza kwamba sisi tunaitwa wachonga barabara.
Yes. Yes. Yeah, nimeona hashtag yenu pale chini wachonga.
Ya, tuko wengi sana kiukweli. Kama tungepewa wote nafasi kwa siku hiyo, sidhani kama ingetosheleza. Kwa hiyo hata sisi tulikuwepo kutoa support, lakini hatukupata nafasi ya kuperform. Lakini kile kitendo cha kuwepo, na maana tayari tuna support kitu ambacho kinatuhusu na kitu ambacho kizuri kina manufaa kwetu. Kwa hiyo kuna watu wengi sana, baadhi ambao wamewataja hawakuwepo, lakini nadhani wanaweza wakawepo katika mikoa mingine ya tamasha linapoelekea, na ndo manufaa na mafanikio ya maana na dhima yenyewe ya hili tamasha la miaka 30, kwa sababu inatuhusu wote ambao tulianza mziki. Na kweli hili tamasha limeinua baadhi ya watu hali zao, kwa sababu kuna watu wengine walikuwa washakata tamaa, kuna watu wengine walikuwa wanaona kama wote na hawastahili kufanya, lakini baada ya hili tamasha tangu linaanza kuratibiwa, watu wanaitwa, wanapewa taarifa na mipango, naona baadhi ya watu mbalimbali ambao wenzetu nao wakaanza kuwa katika hali ambayo ya kuinuka na kuona kabisa kwamba ya kumbe ya wakaona sisi tuna thamani, tuna heshima na tunaweza tukaendelea kufanya mziki wetu pasi na kuwa na mawazo wala kumwaza mtu yeyote.
Yes. Yeah. Yeah. Imewa motivate, revive, unasema wameamka.
Kwa hiyo pia napongeza kwa watu waliokuwa na wazo hili na kulifanikisha kwa ukubwa
Mnapewa nafasi ya kushauri pengine nini yani nini kifanyike.
ambao ya tunapewa nafasi ya kushauri nini kifanyike, na tuna maoni yetu tuna present, na nadhani na wao kama binadamu lazima wakubali baadhi ya vitu, na sidhani kama kitu kwa mara ya kwanza kinaweza kukamilika katika 100%.
Yes. Yes. Binadamu mwenyewe hajakamilika.
Ya, kwa hiyo na wao kuna mapungufu wameyaona, watayafanyia kazi, na pamoja na mashauri ya kwetu na baadhi ya watu wengine nadhani wataendelea kuboresha, lakini kubwa ni kutoa ushirikiano kukamilisha kulifanya hili. Mungu ajalie iende baadhi ya mikoa pia, watu wapate burudani, watu wapate nafasi za kuperform na maisha mengine yaweze kuendelea, kwa sababu pia hii ndo kazi zetu tunazifanya.
Kwa hiyo pale so for fun, pale ni maisha, ni kwamba kuna mtonyo pale una
Ya, pale ni maisha, ile ni tamasha linalotuhusu sisi. Ile ilikuwa ni siku yetu ya furaha, lakini ni furaha ambayo inaendana na mafanikio ya biashara.
ni biashara yani.
Kwa hiyo watu wamepata riziki kidogo za kuendesha maisha yao, na kuna faida nyingi ambazo tumezipata. Tuliona pale kuna baadhi ya taasisi kwa mfano za bima, watu wamekatiwa bima za afya, bima kubwa kupitia tamasha hili.
Yes. Endorsement zile, watu wamepata endorsement kubwa.
Kuna vitu vingi sana ambavyo watu wamefanyiwa ambavyo vya thamani na heshima kwenye maisha. Kwa hiyo mimi naendelea kupongeza na naendelea kusupport, na naamini kadri zitakapokuwa zinaendelea basi watu wengine wataendelea kupata nafasi. Hatimaye wote tutakuwa katika mwelekeo mmoja na wote tutakuwa katika mafanikio. Lakini pia niendelee kuwapa ushauri wasanii wenzetu wachonga, tuendelee kufanya kazi kwa sababu muziki si ndo kazi zetu, vipaji ametujalia Mungu, na kwa sababu tushaanza kuonyesha kwamba sisi thamani yetu kubwa, watu wameonyesha, wametuitikia. Mimi nadhani zile zana za kuhisi kwamba labda wewe umepitwa na wakati, sijui huwezi kufanya tena zile tena, watu wazifute. Mimi nikizungumzia binafsi sasa hivi na album nimeanza kuifanya kabla hilo tamasha, kwa sababu mimi nilikuwa naendelea kufanya, najua kabisa. Kwa hiyo hilo tamasha limekuja kama katika sehemu sahihi, njia sahihi, kumbe imenikuta mimi tayari nina project zangu zinaendelea, na inshallah Mungu akijalia nipo katika kumalizia videos. Nadhani ndani ya mwezi wa 8 nategemea nianze kutangaza albamu yangu, lakini nimeshirikiana na watu mbalimbali huko katika album, wakiwepo kina Juma Nature, wakiwepo kina Mr Blue, kina Q Chief, kina Neo Mitego, kina Stamina, Banana Zorro na watu wengine wengine, kina 20%, sijui umenielewa. Kwa hiyo ni album fulani ambayo imesheheni burudani, mafunzo, makanyo, sijui umenielewa.
Watu wachonga wenzio.
Kwa hiyo mimi kwa sababu huo mpango nilikuwa nao, nimefurahi kuona pia kuna matamasha makubwa ambayo yanahusu muziki wetu yanaendelea. Kwa hiyo nitoe rai kwa wasanii wenzangu, tuendelee kufanya kazi. Ndio nafasi ambayo tulikuwa tunahitaji na matamasha ambayo tulikuwa tunahitaji yafanyike kwa ukubwa na heshima, ndio kama haya ambayo yamefanyika hapo tarehe 10 mwezi wa 7, na watu wameona mwitikio. Kwa hiyo bado mashabiki zetu wanapenda kuona tunaendelea kufanya. Kwa hiyo ni sisi sasa namna gani ya kuendelea kufanya. Mimi binafsi kama Suma Genius, albamu yangu iko tayari na soon watu wataanza kuona nyimbo na videos. Albamu yangu mpya mimi inaitwa Uswazi Mpya.
Okay, hicho ndo ulichosema pale tukizungumzia kidogo.
Unajua hicho ndio nasema tutakizungumza.
Yes. Kwa nini Uswazi mpya?
Uswazi Mpya kwa maana ya sasa hivi unajua Uswazi imebadilika. Unajua mazingira Uswazi imebakia kwenye Uswazi, lakini kuna baadhi ya vitu vingi sana vimebadilika. Unajua zamani labda ilikuwa mtu akiumwa hata malaria hivi Lakini wazo la kwanza linajia huyu mtu atakuwa karogwa.
Yeah.
Kwa kabla ya kumpeleka hospitali watu tunaanza kwa mganga. Kwa hiyo matokeo tukawa tunapoteza sana maisha ya watu.
Kwa nini kidogo akafukizwa kidogo pale.
Vitu vingi sana vimebadilika. Ni sasa hivi watu sasa hivi kwanza washangai hata TV sana, sasa hivi wako busy wanabeti.
Sasa hivi ana laptop yani.
Yani sasa hivi
Mwanzo kompyuta ilikuwa likibebwa ile mtu anajua video.
yani Uswazi sasa hivi maadimini kama wote sasa imagine. Kwa hiyo unaona kuna vitu fulani ambavyo vimeupdate yani Uswazi sasa hivi vyoo vile hata kama jua vijaezekwa, lakini ndani marumaru, sinki nini.
Yeah.
Kwa hiyo tumetoka kule katika ile Uswazi ya kuonekana watoto sasa hivi hawajisaidii chini, kuna mapoti.
Kutoka kwenye vituko. Sasa hivi sasa Uswazi mpya sio vituko tena.
Kuna mapoti watoto sasa hivi wajisaidia kwenye mapoti nini. Kwa hiyo tunasogea sasa hivi watu hawapigi pigi chabo madirishani kama yani.
Kutoka kwenye vile vitoroli vile vya kuna sasa hivi kuna baby walker yani mtoto ana slide tu.
Yeah. Yani sijui umenielewa. Kwa hiyo ni maisha ambayo ya kawaida tu ambayo zamani Uswazi alikuwa anaonekana kama haya maisha na ya watu fulani tu.
Yes.
Kumbe ni maisha ya binadamu yote ambao wanaweza. Kwa hiyo tunaenda vizuri Uswazi mpya, na Mungu akijalia kuna wimbo pia unaitwa Uswazi Mpya.
Unabeba jina la album.
Kwa hiyo mashabiki wa Suma Genius, Silaha Maneno, wakae tayari kuendelea kunisapoti, kunipokea na kuendelea kununua kazi, kusapoti sehemu mbalimbali yote ambayo tunatoa kazi zetu, watu wa media na sehemu mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi tumeona kuna social media, sasa hivi tunaona kuna mitandao, kuna platform nyingi ambazo tunauza kazi zetu.
Yes.
Suma G Instagram anapatikana kwa Suma G TZ. Suma G yupo katika kazi zake zipo katika digital platform zote. Watu wamfuatilie Suma G, wanunue kazi zake, wa stream. Ndio namna nzuri ya kusapotiana.
Kukusupport.
Lakini pia Suma G atakapotoa albamu yake atakuwa anaiuza katika namna mbalimbali ambayo mtu yote anaweza ikamfikia. Kwa hiyo niendelee kuomba mashabiki zetu waendelee kunisupport Suma G, wanunue kazi zangu, waendelee kusupport na sisi tuweze kuendelea kufanya maisha, sababu sasa hivi unajua maisha tofauti na yale tuliokuwa. Kipindi kile tulikuwa tunaanza wadogo, sasa hivi tumekuwa wazazi, tuna familia na maisha mengine yanaendelea, lakini tunaendelea kufanya mziki, ndo kazi yetu, na watarajie mengi makubwa yanakuja kutoka kwa Suma Genius Hotpot Family. Pia watarajie kuna madogo wengine wa Hotpot Family ambao tunawaandaa.
Yes.
Kuna dogo kama anaitwa Mr Fast.
Yeah, nimeona wimbo ule mpya.
Sasa hivi yupo naye tunampresent, tunamtangaza na madogo wengine wengi, kwa sababu tunahitaji na sisi tuwashike mikono madogo, tuwasogeze katika sehemu ambayo sisi pia tumeshikwa, tunawasogeza. Kwa hiyo kikubwa tunachoomba ni support ziendelee na tuendelee kufanya kazi kwa upendo na umoja. Mungu alete baraka.
Vitu viwili vya mwisho tunamaliza hapa Kidu na Suma. Cha kwanza umezungumzia zamani kulikuwa na makundi.
Yeah.
Hiyo nataka tumalizie tu kwa sababu nimeona hiyo engo tuiguse, tukiacha kama kwangu dhambi.
Yeah.
Makundi ya zamani mlivyokuwa mnafanya yani msanii lazima uperform watu waone, ndio hata kama unaenda kwenye matamasha, yani tayari kuna mashindano umechukuliwa, maproducer wenyewe wana appreciate ulichokifanya.
Yeah.
Zamani kulikuwa na makundi mbalimbali. Kwa mfano nakumbuka umetaja University Corner, kulikuwa na mashindano ya Prisoner Star Search. Yali University Corner yalimtoa jamaa mmoja Maliki, sijui kundi lake Maliki aliyofanya na yes Neck Breakers wale.
Yeah, Neck Breakers.
Wale nadhani wale ndio walishika nafasi ya kwanza, afu University Corner na Dajo.
Yeah.
Sijui Dajo yuko wapi. Dajo dada fulani hivi alikuja, Dajo, Dajo.
Bwana Dajo, Dajo mara mwisho na mara mwisho nadhani atakuwa yuko Kigamboni.
Unamkumbuka yule wa Kigamboni? Alikuwa dada mkubwa kabisa yani. Dajo. Sasa kipindi kile Hotpot Family kuna makundi, kwa sababu kipindi kile makundi ndio yalikuwa msingi wa muziki. Yaani watu familia ni kwa familia. Nyinyi mlikuwa na ni kundi gani ambalo kwenu lilikuwa la upinzani mkubwa sana? Hotpot Family ina Sogi, ina Suma G, ina wengine nyuma. Kundi gani ambalo unaona lilikuwa lina challenge sana?
Kiukweli kwenye kutu challenge, unajua kipindi kile competition ilikuwepo, lakini sio competition labda ya kusema wale hawatuwezi. Kila mtu alikuwa anajijenga na kujiandaa kwenye kundi lake kuwakilisha kile kitu kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo mimi binafsi naona makundi yote alikuwa anafanya vizuri na yote alikuwa na challenge, yani kila mtu alikuwa anajiandaa kwamba nikifanya kitu ili mradi wenzangu wanaweza wakani overtake.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunajiandaa vizuri nadhani, kwa sababu sisi tulikuwa tumeanza kwenye upendo, tulikuwa tunapendana, lakini competition yetu ilikuwa stejini pale tunacho present. Kwa makundi yote tulikuwa tunafanya vizuri na makundi yote yalikuwa yanajiandaa vizuri kwenye kazi.
Sijui umenielewa?
Yes.
Yeah.
Nini unakimisi Suma G? Zamani hapa katikati nyinyi mlianza makundi kabla hii makundi yaliokuja kama TMK Wanaume Family, TMK Halisi, sijui. Yaani haya makundi ya hivi, zamani kulikuwa na makundi kabisa kabla ya hapo. Mfano Inspector Haroun pamoja na Luten Karama wao kundi lao Gangwe Mob lilikuwepo, Hotpot Family.
Yeah, Gangwe Mob.
Hayo ni makundi ya zamani, Hard Blasters, kabla haya makundi ambayo yalikuwa na watu wengi. Labda kitu gani unakimisi kutoka katika haya makundi yale kipindi kile na sasa hivi ungetamani kuona kitu gani pengine?
Unajua uzuri wa makundi kama watu wangeamua, kwa sababu watu wapo na wamegawanyika tu, sijajua sababu mbalimbali zimepelekea kugawanyika, na kuna baadhi wengine wameingia katika majukumu mengine, lakini makundi yalikuwa na chachu.
Yes.
Nikichukulia mfano wa kundi labda TMK na Upanga, ni makundi ambayo tayari alikuwa ashaanza kuleta chachu na ya mziki na watu kuona kabisa kwamba kuna ushindani unatakiwa ufanye.
Yes. East Coast Team.
Kwa hiyo kwanza alikuwa yanaongeza umakini kwenye kufanya kazi, kwa sababu kila mtu alikuwa anaamini tufanye kazi kwa wale wakisikia waone kabisa kwamba hii sio. Kwa hiyo morali ilikuwa inaongezeka kwenye makundi na kwenye watu binafsi ambao wanafanya kazi zao. Kwa hiyo hicho ndo nimemiss, kwa sababu naona kama sasa hivi watu wamerelax, watu hawafanyi tena kazi kwa hofu kuona mimi kuna mtu nikifanya hii kazi ataweza kuona hii kazi sio nzuri. Kwa hiyo ile ilikuwa inaongeza, ina motivate zaidi kuona kabisa ngoja mimi nijipange nitoe lidude ili fulani akilisikia au watu fulani likiwafikia waone kabisa kwamba huyu mtu kafanya kitu. Kwa hiyo hicho kitu kina miss kwa sababu watu wame relax. Na naona kama hawafanyi tena kwa ushindani mkubwa. Na nadhani labda kwa sababu ya mfumo wa biashara ambao umefika, pia kuna baadhi ya mziki umebadilika. Kwa hiyo sasa hivi nadhani watu wengi sana wanaangalia biashara zaidi kuliko mziki wenyewe.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hicho kimepunguza kidogo ile dhima ya mziki, lakini mziki unatakiwa uwe na competition, watu wanatakiwa wafanye kweli mziki.
Bana tunamaliza kabisa. Kaka yetu Soggy Dog Anta yeye huwa hajifichi kusema kwamba kwenye mpira yeye ni shabiki wa Simba na anavaa hata jezi za Simba. Suma, unapenda michezo?
Ya, mimi napenda, mimi mwenyewe naupiga sana. Na kwenye sana wananijua.
Ile timu ya Bongo Flava upo ile. Unapenda timu gani kibongo bongo?
Mimi kibongo bongo niko Simba Sports.
Kumbe nayo ni Simba. Bwana huyu ni mnyama kama jamaa yangu mmoja hivi ni wanyama lialia.
Yeah. Yeah, mimi Simba Sports.
Kikubwa hapa Tanzania uamini wanasema kama wewe hujakuwa Simba basi utakuwa Yanga. Yaani tusiongopeane bwana, lazima hivyo yani.
Ndio hivyo, haina unafiki. Haina unafiki.
Umeona bwana? Bwana tunamaliza hivyo na Suma G. Swali la mwisho kabisa, amemaliza mwenyewe kusema namna gani anapambana, lakini mimi kwangu mimi nikimuuliza Suma anapambana vipi na maisha ya sasa hivi ya muziki ambao umebadilika sana. Tayari ameshajibu, amesema social media kote yupo huko na kwenye platform zote yupo. Kwa hiyo ametujibu hivyo Suma G, tunamaliza hivyo. Hii ni Sat Media. Tunakuomba sana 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 sana. Hii ni The Legacy kupitia Sat Media, kipindi ambacho kinazungumza na wakongwe. Mimi ni mkongwe bwana, usinione hivi. Mimi ni mwanaharakati ambaye nilikuwepo zamani tangu muziki unaanza. Na kuna siku unajua Suma tutakuja pale studio tuzungumze kwa sababu wewe ni legend.
Yeah. Yes.
Legend always wanasema legend hafi. Kwa hiyo ndio maana leo Vituko Uswahilini bado inaendelea kufanya vizuri.
Kabisa. Yeah, miaka yote yani, miaka yote.
Umeona eh? Bado inaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo leo tumezungumza,
Na sidhani kama nitakuja kutoa wimbo uta overtake.
umeona mwenyewe tu anasema mimi nani sasa? Nashindwa kumuelewa. Unajua?
Utapata nafasi wimbo, lakini ku overtake Vituko Uswahilini.
Yes. Bana tunamaliza hivyo hii na The Legacy ya kupitia Sat Media. Nenda katika mitandao yetu ya kijamii yote kwenye social media zote zote unazozifahamu, TikTok, nenda Facebook pia tuizalau, lakini Twitter kule tupo, Instagram na YouTube kule. Hakikisha pale YouTube subscribe pale ili wa kwanza kupata taarifa zetu mara zote tunapoziweka. Hii kama nilivyokuambia, kikubwa wewe fuatilia Sat Media. Suma G hapa utamwangalia, lakini pia unaweza ukacomment chini pale ukatuambia kipi unaona labda tumesahau kumuuliza Suma G. Huyu ni ndugu yetu, tunaweza tukamtafuta wakati wowote tukaenda tukazungumza naye, kwa sababu kumbuka mwezi wa 8 anaachia albamu yake mpya kutoka Vituko Uswahilini hadi Vituko Uswazi Mpya.
Uswazi mpya.
Yes, Uswazi Mpya anakwenda. Sijamuuliza hapa swali kuhusu Inspector Haroun kwa sababu aliliweka sawa mwenyewe, kwa sababu Inspector kule ule wimbo hadi mmekuja kufanya remix, kwa sababu naona kulikuwa
Ya pale kulikuwa na misunderstanding, yani watu walikuwa wanaona kama tuna beef. Kwamba mbona Inspector Haroun katoa maisha ya Uswazi, wewe umekuja kutoa Vituko Uswahilini.
na Inspector Haroun
Kuna nini hapa au mna beef mna nini? Kwa hiyo hatukuwa na beef, ni idea tu na ukisikiliza vitu ni vitu tofauti.
zimegongana, viko tofauti. Yes,
Sema watu tu walikuwa wametengeneza hiyo. Kwa hiyo kwa sababu sisi hatukuwa na beef, tukaona tu ili kuwajibu watu tuwajibu kwenye kufanya remix, waone sisi tuko peace na mziki na maisha yanaendelea.
mfanye remix ile,
Kwa hiyo nilikuwa hivyo.
mkagonga ile remix ya Vituko Uswahilini, ngoma ikaenda pia, lakini honestly bado ilikuwa haijagusa kwenye ubora wa ngoma ya kwanza.
Tukapiga remix ya Vituko Uswahilini, dude likawa balaa sana. Ile sasa Ile si ile ndo map, yani umesema script.
Mark Mmeweka alama pale.
Ile nyingine ilikuwa simu mwenyewe umesema. Kwa hiyo
Wana nyuma ya kamera yupo Mahmud Mwanzemo au ukipenda unaweza ukamwita Kid Wax. Sisi hapa ni Sat Media. Mimi naitwa Kione Hamis Mauruku, nite Kione Manikija alongside Suma G.
yes.
Umeenjoy sana kwa na Suma G. Kama nilivyokuambia, comment hapo chini kile ambacho unaona pengine hatujazungumza na Suma G. Tutamtafuta tena huyu tuzungumze naye, kwa sababu kama nilivyokuambia mwezi wa 8 anaachia albamu yake mpya, Uswazi Mpya. Hiyo ni albamu ambayo hutakiwi kuikosa, tunakuja kuisupport kwa uzuri.
Yeah, album inaitwa Uswazi.
Kila sehemu ya platform ambayo ngoma itakuwepo tutakuwa tukavamie tukashambulia. So leo anakuja kocha wa kizungu au kocha mgeni anakuja Simba au Yanga kufundisha, au mchezaji dakika 2 kaja na followers 5,000 mwezi tu ana followers 1M. Sasa hebu tusupport wenyewe, tusupport wenyewe.
Mtu follow
Mfollow pale Suma G amekwambia account yake, Suma G TZ pale, hebu mfollow.
Suma GTZ.
Afu follow account yetu ya Sat Media ili mambo yawe mwemwele mwemwele. Kama nilivyokuambia, hii ni The Legacy, hii inazungumza na wakongwe wa Bongo Flava. Sisi ni wakongwe, hatuachi ukongwe wetu. Ting tapa ting, kitu baada ya kitu. Waya say.